Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Leo tumekuwa na kongamano au majlisi nzuri sana. Kama mnavyojua, leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 5 ambayo Umoja wa Mataifa umeifanya siku hii kuwa siku ya familia, na bila shaka serikali yetu ya Tanzania imeridhia jambo hilo, na kumekuwa na kauli mbiu ya kuimarisha upendo katika familia. Sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, katika kuendelea kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, tuliamua tuwe na siku maalumu ambayo ni siku hii hii ya leo tarehe 15, na sisi kuwa siku ya familia, lakini tutakaifanya kwa mfumo wa jicho la dini hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ndipo tukawaalika baadhi ya mashehe, tukawaalika walimu wa madrasa, tukaalika taasisi mbalimbali kama mlivyoshuhudia hapa ndani, tukaalika kina baba na kina mama, tukaalika watu ambao wenye nafasi mbalimbali ima serikalini ama katika mashirika, kwa lengo la sasa kuja kujadili kwa mtazamo wa dini kuhusu familia. Na nyote mnafahamu kwamba Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye alikuwa wa kwanza kupaza sauti juu ya swala zima la maadili, hata ikafikia mahala akaelekeza kwenye tarehe 3 ya mwezi wa 4. Utakumbuka sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tulikuwa wa kwanza tarehe 5 kutoka barabarani kumuunga mkono juu ya kulaani ushoga, ulawiti, ukatili wa kijinsia, udhalilishaji kwa watoto. Tuliyafanya hayo kumuunga mkono Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini kuiunga mkono serikali yetu kwa juhudi ambazo imechukua, na hususan serikali hii ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza Rais Samia kwa sababu serikali yake imepiga marufuku vitabu kupitia waziri wake wa elimu, vile vitabu ambavyo vinafundisha ndani yake mambo yasiyofaa, yasiyokuwa ya maadili ya Kitanzania. Lakini kumpongeza waziri mkuu ambaye amelichukulia jambo kwa userious mkubwa, makamu wa rais ambaye ametoa hotuba kadhaa kukemea jambo hili, lakini Mama Samia mwenyewe akielekeza kuhusu maadili. Lakini mtakumbuka kwenye baraza la Idi, Mama Samia alielekeza rais wetu kwamba tusiishie kusema, twende kwenye matendo. Sasa BAKWATA mkoa wa Mwanza, pamoja na kuchukua maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, kuchukua maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunaenda sasa kwenye matendo. Kwa maana gani? Vikao kama hivi, mijadala kama hii, midahalo kama hii ambayo inaibua fikra mbalimbali, inaibua mawazo mbalimbali na hatimaye kuyapeleka kwenye vyombo vinavyosimamia sheria. Na tumeamua kwamba tutakuwa na wiki nzima, tutaitangaza itaanza lini na itamalizika lini, wiki ya mkuu wa familia ongea na familia. Lengo letu ni kumhamasisha huyu Mtanzania wa Mwanza ahakikishe kwamba kuna siku ndani ya wiki moja awe na siku maalum ya kuongea na familia yake, uwe baba mzazi, mama mzazi, au baba mlezi au mama mlezi. Tunataka tuhakikishe kwamba kila mwana Mwanza awe na siku maalumu ya kuongea na familia. Tutaitangaza hiyo siku ikifika, tutawajulisha kupitia vyombo vya habari na njia zetu mbalimbali, na hilo litakuwa si la BAKWATA, litakuwa la Tanzania, kwa maana la Watanzania, la wanamwanza, bila kujali dini zao, kwa sababu swala zima la maadili, swala zima la malezi halitazami dini, kwa sababu dini zetu zinapokuja zinaimarisha haya malezi, zinaimarisha mifumo mizuri ya tabia njema na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo kampeni baada ya jambo hili, lakini hichi kilichopatikana leo hapa kimekuwa na faida kubwa. Mjadala umekuwa wa moto kabisa, na tunatarajia kuchukua maazimio haya, kuyatengeneza utaratibu na kuyafikisha kwenye ofisi mbalimbali ambazo zinahusika katika masala haya ya kimaadili. Lakini mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu yeye ndio mlinzi wa amani katika mkoa huu, ndio mwenye dhamana ya kuulinda na kuutazama mkoa wa Mwanza. Kwa tutachokifanya haya tuliyoamua leo, kuyafikiri leo, kuyawaza leo, ushauri wetu wa leo tutauchukua na kufikisha kwenye meza yake ili aweze kuyaangalia kwa mapana. Nitumie nafasi hii kushukuru vyombo vya habari, lakini kuishukuru taasisi ya Kivulini ambayo inaongozwa na ndugu yetu Bwana Yasini Ali, ambayo kwa hakika imekuwa karibu na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tunashirikiana kwa mengi na wamekuwa na msaada mkubwa katika kuziendea zile program zetu. Naamini hata hii program ya mkuu wa familia ongea na familia tutajaribu kushirikiana nao na kuona kwamba tunafikia kwenye malengo tunatarajia. Wito wangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza ni kuwaomba wana Mwanza wote tuondoke kwenye maneno kwenye jambo hili la kuimarisha maadili, la mmomonyoko wa maadili, la kulaani vitendo visivyofaa.
Tuondoke kwenye maneno, twendeni kwenye vitendo kwa kuhakikishia mifumo yetu yote kuanzia kuamka mpaka kulala, mzazi au mlezi anakaa vizuri na familia yake, lakini hatimaye tuje tupate raia wazuri na waumini wazuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akasema haki ya kwanza ya mtoto kwa baba yake, amchagulie mama ambaye hatojihisi aibu kwa mama yake. Haki ya kwanza kwamba yani haki yako wewe baba, mchagulie mwanao mama bora ambaye hatojihisi aibu kuwa mtoto wa mama huyo. Yani haki ya kwanza ya mtoto ni umchagulie mama bora. Haki ya kwanza. Haki ya pili, umpe jina zuri, ndo hoja yake ilikuwa. Haki ya pili kwamba mtoto ana haki kwa mzazi wake kupewa jina zuri, kwa sababu jina ni majaliwa. Inna minal ismi nasibu, katika jina kuna nasibu, yani kuna kiwango fulani cha maisha atakayoishi mtoto huyu kitatokana na jina ulilompa. Mimi naitwa Msafiri, na kwa safari si jambo kabisa sana, kiguna njia Tanganyika nzurure, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwamba mzazi asitumie, ndivyo ndugu yangu nilimsikiliza vizuri, kwamba mtoto lisiwe bango linaloeleza matatizo aliyoyapitia mama au baba wakati wa ujauzito wake, kwamba wakati mimba ya mtoto huyu baba alikuwa na misukosuko, basi ndio linakuwa posta, bango litakaloeleza matatizo aliyoyapitia, masumbuko, mateso. Baba alikuwa na kesi, sasa mtoto ndio bango linaloeleza matatizo, anaitwa kesi. Wakati wa ujauzito kulikuwa kumejitokeza shida fulani ya maisha, mtoto anaitwa shida, anaitwa mashaka. Hii shida ndio umemchagulia mtoto wako majaliwa yake. Haki ya pili anasema, haki ya tatu, akupe maadili na tabia njema, lakini pia mahitaji yako ya msingi. Haki ya tatu ina A, B, C na D. Akupe adabu. Yani ni mtoto haki yake yeye apewe maadili yaliyokuwa mema. Imarisha maadili, kwamba kumbe jukumu hili ni la mzazi kuhakikisha anamlea mwanaye katika maadili yaliyokuwa bora. Ni haki ya mzazi amlee mtoto wake katika malezi yaliyokuwa sahihi, ni haki. Sasa huyu mtoto akasema, katika hizi haki zote ambazo mimi umesema ni haki zangu kwa baba, baba yangu hakuwahi kunipa jina hata moja, hakuwahi kunipa haki hata moja. Kwanza, baba yangu amewazaa ndugu zangu katika wanawake huru, lakini mama yangu mimi alikuwa mjakazi. Kwa hiyo chochote kinachokifanya naaibishwa kupitia mama. Unaelewa sijui? Kwamba hao ndugu zangu wote kwenye ile inafanana na hiyo aliyosema familia kiwanja, sio? Familia kiwanja, kwamba mtu anakuwa na mke mmoja, pengine amefariki au ameachana, analelewa na mtoto, anaoa mke mwingine, anamlelea mtoto, si ndio familia kiwanja? Kama kuna watu wanakumbuka kwenye hivyo vigezo vya familia. Kwenye mfumo wa familia viwanja, wapo watoto leo wako mitaani kwa sababu ya familia viwanja.
Allahu Akbar.
Ndio. Umemuoa mke mwingine, analea watoto ambao sio wake. Mentality iko kwamba mama wa kambo si mama. Anaweza mwanao akakushtakia baadhi ya changamoto anazozipitia kwenye malezi ya mama wa kambo, wewe unapuuza kwamba hamna, ni kwa sababu tu huyu mtoto huyu sio mama yake. Yale matatizo anayoyapitia akikueleza, ukikaa na mkeo kitandani analia.
Kuonyesha kwamba mtoto wako anamsingizia, anataka kumvunjia mji wake. Unaamka asubuhi unampiga mtoto, hana tena pa kukimbilia zaidi ya mtaani. Mtaa, si wanasema mtaa haujawahi kubeba mimba. Hakuna watoto wa mtaani waliozaliwa na mtaa, wanazaliwa pengine na matatizo ya familia kiwanja, changamoto. Tumeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini kwa hekima maalum. Raha yako ya kujifunika shuka isiwe ni mateso kwa watoto wako.
Sahihi maneno.
Unajali tu mimi kidume, mimi kidume, lazima masna tunahamasishana. Yuko mtu mmoja anasema, unajua usipokuwa na wake wawili wewe sio mwadilifu.
Tukio lililoongoza ni ulawiti. Jumla ya watoto 1044 waliripotiwa katika vituo mbalimbali hapa nchini vya jeshi la polisi. Lakini ukichukua watoto hao Sheikh Kabeke wa kike walikuwa 166. Shida iliyoko hapa watoto 878 kwa kipindi cha miezi 9 tu hapa nchini walilawitiwa na taarifa zao zikafika vituo vya jeshi la polisi. Huko nyuma, tuwe Waislamu, tuwe Wakristo, tuwe mashirika ya kiserikali, tuliwekeza nguvu sana kumlinda mtoto wa kike tukifikiri ndo hayuko salama. Na ndo wito wangu uje hapa mnapoenda kuleta kwa jicho la Kiislamu na nini kifanyike. Hatari sasa hivi iliyopo ni kwa watoto wa kiume hasa wote, anaweza kuwa na mwezi mmoja. Na shida iliyopo kwa takwimu hizi, ndugu zetu wa karibu, ndugu wa karibu ndio wanaoongoza kulawiti watoto, kubaka pamoja na mimba za wanafunzi, ndio matukio matatu yanaongoza. Sasa wanapokuja ndugu zetu katika familia zetu za Kiislamu, pamoja na kuwa tunaambiwa tuwe makarimu, itabidi hili mlizungumze kama viongozi wa dini. Hapa mnapokuja kutoa tunafanya nini? Sasa hivi sio salama ndugu wanapokuja kwenye familia zetu kulala na watoto. Sasa hivi sio salama watoto kwenda kulala kwa jirani. Sasa hivi sio salama watoto wanapokuwa kwenye baadhi ya madrasa zetu nchini, kwa sababu baadhi yetu nao wameanguka kwenye Sunday school, kwenye masoko yetu.
Naweza nikashauri nini kifanyike, na ile moja kwa moja nini kifanyike kwa haya yafuatayo. Moja, wazazi wengi wamekuwa hawana desturi ya kukaa na watoto wao, na kwa namna fulani watoto wamekuwa hawaambiwi hasa kitu gani ambacho wazazi wanataka na kitu gani ambacho wazazi hawataki. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho nafikiri kinatakiwa kifanyike, kila mzazi ajenge desturi ya kukaa na watoto wake na kuhakikisha anawaeleza anatarajia nini kutoka kwa wale watoto na hatarajii nini kutoka kwa wale watoto. Pamekuwa na desturi zamani wazazi wanakula pamoja na watoto wao, lakini siku hizi chakula cha usiku hata kama ni cha mchana, hotpot litawekwa pale, kila mtu anakata la kwake, anakuwa na sehemu yake ya kulia. Kwa hiyo hii ina madhara mengi. Miongoni mwa hayo unamkuta mtu anakuwa mtu mzima, lakini kula hawezi kula na watu wengine, hata kula kwenyewe adabu ya kula hajui. Lakini ile swala la kukaa pamoja, watu wakala pamoja, lilikuwa linajenga misingi ya mtoto aleje, anakula namna gani na namna ya kuishi na wengine, na hata ilikuwa inasaidia kujua hata mtoto huyu ni mchoyo, sasa tumwadabishe namna gani. Lakini yale sasa hivi hayapo. Kwa hiyo ninachokisisitiza hapa ni kwamba tuangalie utaratibu wa kukaa na watoto. Desturi nyingi ambazo tunaziona wazazi wanakaa na watoto wao, mathalan mtoto ana ujauzito, wanakaa kujua nani amemtia ujauzito. Mtoto anavuta bangi, wanakaa kujua kwa nini anavuta bangi, lakini hawakukaa kuzuia yule mtoto asivute bangi, hawakukaa kuzuia yule mtoto asipate ujauzito. Kwa hiyo hayo nafikiri ni ya msingi ambayo yanaweza yakafanyika. Lakini lingine, tambua marafiki wanaoambatana na yule mtoto wako. Tambua yule mtoto wako muda mwingi anakuwa na watu wa aina gani. Kisaikolojia tunasema mtoto huwa anakuwa na ukaribu na wale ambao wanakuwa karibu na yeye, na huwa anapenda kufanya kama wao wanavyofanya. Kwa hiyo mtoto akiwa na mazingira ya kuambatana na watu wasiofaa, huwa anaiga tabia za watu wasiofaa.
Na mara nyingi kwa sababu ndio wako karibu naye, basi na yeye huwa wale anaona ni wa muhimu kuliko wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi watoto wengi, kwa sababu wazazi wengi hawana desturi ya kulea watoto, watoto wanaachiwa house girl. Si ajabu kukuta katika familia mtoto anampenda sana house girl kuliko mzazi wake. Hiyo ipo. Lakini cha msingi ambacho nakisema hapa ni kwamba utambue marafiki. Marafiki wale, mfano, nitoe mifano michache kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo. Tunapata baadhi ya matukio ya watoto. Mtoto wako ana marafiki zake, wanakuja mpaka pale nyumbani kwako, wanakaa muda mrefu, wanafanya mambo yao, labda wako chumbani. Je, umefuatilia kujua kule chumbani kwao wanafanya nini? Umefuatilia kujua wale marafiki ambao mtoto wako anaambatana nao wana tabia ya aina gani? Kwa sababu kama ataambatana na mashoga, automatically na yeye atakuwa shoga, atakuwa na tabia za mashoga. Na kama ataambatana na watoto ambao wanavuta bangi, na yeye pia ataingia katika kundi la wavuta bangi. Tuna tatizo kubwa sana la watoto wa kiume ambao wanavuta bangi. Lakini wazazi, unaweza ukamuita, unazungumza naye, anakuambia sisi kwenye ukoo wetu mtoto akivuta bangi anakuwa kichaa. Sasa unaambia huyu hapa ndo kashakuwa kichaa sasa. Anakuambia havuti bangi mtoto wangu. Haya, mtoto elezea, anakuelezea anavuta wapi na ameanza lini na hajawa kichaa.
Mimi napenda kuhusia kwamba tuishi kwa Qur'ani. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanamume ni kiongozi, awe kiongozi kweli, kwa sababu wanamume wameacha majukumu yao katika maisha yao ya ndoa kwa 80%. Hili limekuwa ni mtihani mkubwa kuwasababisha baadhi ya kina mama kutoka kwenda kutafuta nguvu za ziada za kuacha familia na ajira waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kulea familia. Mama wa Kiislamu anapokuwa tayari amezaa watoto, yeye kishaajiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanamume anatakiwa kwa hali na mali asimame kama baba kuilea na kusaidiana katika kulea familia. Mmomonyoko wa maadili umekuja kwa sababu ya hali halisi ya vijana wetu pia kupata wake zao katika mitandao. Wanawake ambao sisi tulivyokuwa tumekuwa, ilikuwa Sheikh Kabeke yeye ana baba yake, mimi nina wazazi wangu, kwa hiyo tunafahamiana asili yetu, tabia zetu, tunaozeshana sisi kwa sisi kwa sababu tunafahamiana vizuri na mlengo unakuwa ni mzuri wa kupata familia zilizo bora. Lakini kwa sasa tumewachilizia watoto wetu wa kike wanatafutana na vijana wa kiume katika mitandao. Tumeliona ni jambo la kawaida, lakini limeleta athari kubwa sana, pia ndoa hizi kutodumu na kuwa zinasarambatika. Lakini pia labda nirudi katika uongozi mzima wa nchi kwa ujumla na sisi Waislamu kwa ujumla. Mimi ninadhani ni maono tu natoa, kama ingelikuwa inawezekana vijana wetu wa Kiislamu wakasaidiwa swala zima la kupata wake. Vijana wengi wanakuwa ni wachafu, wanazini, wanapata watoto, watoto hao wanakuwa hawana mababa, mzigo unakuwa katika familia. Unakuta binti kapata watoto wawili, watatu, kazalishwa, hajapata mume, watoto hawa wanakuwa ni watoto wa mitaani. Kutokuwa na malezi na maadili imetokana vile vile watoto kuzaliwa bila mpangilio wa kisheria.
Iqra FM.
Unaangalia Al Kheri Online TV.